Hautacheleweshwa. Waliokuwepo ile Jumatatu zilizopita nikasema moja ya sababu ya kutokufika ni kucheleweshwa. Unaweza ukawa na maono, ukawa na kitu ambacho Mungu amekupa, lakini kama una roho ya kucheleweshwa, maana yake hautafika kwa wakati. Na nikasema watu wenye roho ya kucheleweshwa, maana yake wanatumia nguvu kubwa sana kufika pale ambapo wengine wanafika kwa haraka. Na tukasema kuchelewesha maana yake ni kuahirisha, unakuwa unafanya mambo unaahirisha. Lakini tukasema kuna sababu kwa nini unacheleweshwa. Tukapitia sababu ya kwanza, tuzungumzia Mungu anakuandaa kwa matokeo makubwa, hilo tulishapita. Lakini pia tukasema Jumatatu iliyofuata kutojua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kila mtu ambaye ameumbwa na Mungu ana kusudi ambalo Mungu amempa, na kama hujui kusudi, maana yake utafanya kitu ambacho Mungu hajakuagiza kufanya. Kwa hiyo matokeo yake utakuta unachelewa, hautafika pale ambapo ulitakiwa ufike. Sasa tulizungumza ile Jumatatu iliyopita, kwa hiyo sitarudi. Na nikasema kuna maswali utakayojiulize kwenye kutambua kusudi lako. Swali la kwanza kusema wewe ni nani? Tunaposema wewe ni nani, sio jina lako, bali wewe ni nani? Labda ni daktari, labda ni mwalimu, labda ni mchungaji. Kwa hiyo swali la kwanza ambalo tukasema lazima unijibu, lakini tukasema umetoka wapi na asili yako ni nini? Na swali la tatu tukasema ulizaliwa kwa kusudi gani? Kwamba wewe ulizaliwa kutimiza kusudi gani? Kwamba kuna kitu ambacho unatakiwa utimize. Watu wengi wamechanganya. Kwa mfano professional wanafikiri ndio makusudi, ndio kusudi lake. Unaweza kuwa na labda ni daktari, lakini kuna kusudi katika ule daktari wako. Tuliona Esther alikuwa ni malkia, lakini kusudi nyuma ya umalkia wa Esther alikuwa kukomboa wana wa Israeli. Kwa hiyo kulikuwa kuna kusudi. Je, umeumbwa kutimiza kusudi gani? Unaweza kuwa ni mchungaji, lakini kuna kusudi ambalo Mungu amekuita kulitimiza. Kuna watu ambao alitaka wafikie. Mariamu alikuwa na kusudi la kumleta Yesu duniani, na alipomaliza kusudi lake likaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Lakini tukasema na swali la nne, naweza kufanya nini vizuri? Katika swali la kujiuliza kwenye kutimiza kusudi lako, kitu gani ambacho unafanya vizuri kuliko chochote? Ukishajua hilo swali utaweza kufanya mambo makubwa sana. Na jambo lingine tukasema unaelekea wapi? Hatima yako ni nini? Unajiona wapi miaka 5 ijayo? Unajiona wapi miaka 10 ijayo? Unajiona wapi miaka 20 ijayo? Kama huwezi kuona huko mbele, maana yake hakuna kitu unachokifanya. Kwa hiyo lazima unaweza sasa hivi ukawa hapa ulipo watu wanakudharau, lakini unajua naenda mahali fulani, inakupa ujasiri kwamba kuna mahali nakwenda miaka 5 ijayo biashara yangu itafika, huduma itafika mahali fulani, nitaenda mpaka mahali fulani. Kwa hiyo lazima uangalie. Lakini jambo lingine sasa, kwa nini uwe wewe asiye mwingine? Kwamba what is your uniqueness? Kama ni biashara unafanya, kwa nini watu waje kununua kwako? Kwa nini wewe? Kama ni kanisa, kwa nini watu waje kanisani hapa? Kuna kitu gani cha kipekee? Kuna kitu gani cha tofauti? Sio vizuri. Upekee wako ndio utakao kutofautisha na wengine. Upekee wako ndio utakupeleka watu wakutafute. Kama sababu kuna kitu cha tofauti. Kama wote mnafanya kitu kile kile, hakuna ambacho kitaweza kuleta tofauti. Kwa hiyo ule upekee wako. Kuna watu ambao unakuta zamani mtu akiwa mfupi, hata sasa hivi mtu akiwa mfupi anadharaulika, si ndivyo? Mtu akiwa mfupi hata hapa tu kufika hapa anashindwa kuchukua kitu kwenye friji ni shida, si ndivyo? Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mwala, alikuwa mfupi yuko kule Kenya, lakini akatumia ule ufupi wake kuigiza na ule upekee wake ukaleta kitu cha tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Mrisho Mpoto yeye ameamua kuwa wa pekee, kwamba yeye havai viatu. Wakati sisi wengine tunatafuta kuvaa viatu vya gharama, yeye anatembea peku. Wakati wanaweza kutembea peku Dar es Salaam, kutoka tu hapa mpaka jua kali, lakini huo ni upekee wake. Kwa hiyo lazima, kwa nini wewe? Jambo lingine, je, kazi unazofanya sasa hivi ni mpango wa Mungu au unafanya kwa sababu hakuna ajira?
Sasa unaweza ukafanya tu kazi au ukafanya huduma kwa sababu tu basi sasa ufanyeje? Ufanyeje? Yuko dada mmoja alikuwa anamsikiliza ambaye sasa hivi ana trend sana kwenye mabasi kwamba aliulizwa swali, je, amemaliza certificate yake, amemaliza, lakini yuko anafanya yuko kwenye mabasi, anafanya kondakta kwenye mabasi. Akaulizwa, je, hii kazi uliipenda? Sasa baada ya kuona amemaliza na hakuna kazi, nikaamua jichomeke huko. Kwa hiyo sio kama alikuwa anapenda, lakini ameichomeka. Lakini sasa hivi ameona inamlipa. Lakini amefanya kile ambacho alikuwa hakitaki, lakini amejikuta anafanya. Lakini jambo lingine, je, ukifa leo watu wataona kuwa wamepungukiwa na kitu? Lazima haya maswali ujiulize, kama nikifa leo kuna kitu ambacho watu watakuwa wamepungukiwa, kuna kitu ambacho watu watapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikize vizuri. Alipokufa hayati John Pombe Magufuli, taifa lilifanya nini? Lililia kwa sababu lilipoteza. Alikuwa na vitu vya tofauti. Kuna mambo ameyafanya, ukipita kwa muda mfupi unaona. Ukiangalia Ubungo interchange pale unashangaa mabarabara, ukiangalia watu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho watu wamepoteza. Dorcas alikuwa anawashonea wajane nguo. Alipofariki kuna kitu ambacho watu walipoteza. Unaweza ukawa ni mama, ukawa ni baba, hata ukifa watu wasema bora tu ameondoka. Unaweza ukawa ni mtoto ukafa, watu wasione umepoteza chochote. Kwa lazima ujiulize, ndio yani ndio naomba sikilize na kusaidia kwamba ujue kwamba usijidharau hata siku moja. Wewe ni wa thamani, lakini lazima uanze kujiona hivyo kwamba mimi kuna kitu ambacho kama sitakuwepo watu wanapoteza. Mungu asifiwe sana. Na kama unaona unakufa tu watu wanaona acha aende, ni agieni, wanaimba tu. Lakini jambo lingine, ukifa leo watu watalia kwa sababu gani? Nikasema inawezekana wengine wakalia kwa sababu na madeni, wengine wanalia kwa sababu. Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo kujiuliza katika tunapoangalia kusudi lako, niweka tu muhtasari. Na alisema Myles Munroe kwamba janga kubwa sio kifo bali ni kuishi pasipo kusudi. Kufa pasipo kusudi. Kwa hiyo Mungu akusaidie utambue kusudi lako. Sasa tuendelea leo tena mbele. Kwa nini roho ya kucheleweshwa? Naomba mtu mwenye Biblia akae karibu na Biblia yake atanisomea maandiko. Tutazungumzia na nikasema kwa nini siombi tu? Kwa nini tufanye maombi tu? Kwa sababu sio kila kitu tu ni maombi. Kwanza pata ufahamu, pata maarifa. Sababu nyingine ya kuchelewa kwa wewe kufika kwenye hatima yako, nifungue Mhubiri 3 mstari wa kwanza na mwingine afungue Mambo ya Nyakati 12 mstari wa 12. Mambo ya Nyakati 12 mstari wa 32 na Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4. Kwa nini wakati mwingine tunachelewa? Kila mmoja anatamani. Inawezekana umechelewa kuolewa, inawezekana umechelewa kujenga, umechelewa kwenye mambo mbalimbali, umechelewa kupata mtoto. Kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mniangalie vizuri. Mliokuwa Jumapili mlisikia kuna mtu alizungumza hapa akasema ni mwanafunzi walimaliza form 4 na akawa kwenye sehemu mbili, anatamani kwenda chuo lakini bado kuna kwenda form 5 na 6. Lakini nilimshauri kwamba aende form 5 na 6, lakini baadaye akataka kwenda chuo. Lakini baadaye anashangaa hajapangiwa chuo, anaanza kulia tena kwamba inakuwaje nimemuomba Mungu. Lakini kumbe labda inawezekana sio mpango wa Mungu aende kule anapotaka. Mungu asifiwe sana. Kana Mungu hajanijibu, sasa inakuwaje Mungu hajanijibu? Lakini amefaulu division 1, Mungu hajamjibu. Kamjibu. Kale nataka uangalie sasa. Kwa hiyo sababu nyingine ya kucheleweshwa ni wakati wa ile jambo haujafika. Mhubiri 3 mstari wa kwanza nisome.
Inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Ya kwa kila jambo, nisikie vizuri. Kwa kila jambo kuna majira na kusudi. Halo, niangalie vizuri. Kila jambo kuna majira na kuna kusudi. Tuna vipindi, kuna kiangazi.
Kuna kipindi cha mvua. Ukianza kuomba sasa hivi, ukaanza kuomba mvua inyeshe sasa hivi, utaanza kulaumu Mungu. Naomba nisikie vizuri. Utaanza kulaumu Mungu ajaribu maombi yako mvua haijanyesha. Wakati mwingine nisikilize, sisi kama wahubiri, kuna vipindi kabisa wajua hichi kipindi ni cha mvua. Mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5 umeweka mkutano wa hadhara. Alafu unaanza kusema Mungu zuia mvua. Alafu unasema shetani, ule ni wakati wa mvua na lazima mvua inyeshe. Kwenye mazingira tofauti inaweza mvua ikasimama kama sio hata kwa sababu maalum, lakini sasa unatakiwa uangalie majira. Kwa wakati mwingine kama majira hayajafika, ile jambo hata ufanyeje haitatokea. Unaweza ukalazimisha lakini haitatokea. Naomba sikiliza kusaidia. Unaweza ukaomba, unaweza ukafunga, lakini sio majira. Mungu asifiwe sana. Alo, umepata mimba miezi 3, unaanza kuomba mchungaji niombee nianze nijifungue. Mimba miezi 3. Ni wakati. Lakini ukifika miezi 9 kama hujajifungua, wakati umefika. Na lazima uelewe kuna watu wanaenda mpaka miezi 9, miezi 10, 11. Maana yake hapo tukiomba, maana yake kuna imecheleweshwa. Uko mtu tunaomba mfika mpaka mwaka, unashangaa unaenda tu mpaka mwaka. Kama hapo tayari lazima ndio mahali pa kuomba. Nisikie vizuri. Kama huu ni wakati. Mungu asifiwe sana. Nisikize vizuri. Yesu alipoenda akakuta mtini. Kaona mtini ni wakati wa matunda, lakini mtini hauna matunda. Yesu akasema matunda yasiliwe tena. Akaona ule mti kwa sababu alitakuwa atoe matunda. Kwa hiyo nataka kuzungumza kama lazima uelewe. Hebu soma mstari wa 10 na hiyo wa Nyakati wa kwanza 12 mstari wa 32. Soma Nyakati wa kwanza 12:32. Karibu.
Nyakati wa kwanza 12:32. Nyakati wa kwanza 12:32 nasoma nao inasema, na wa wana wa Israeli watu wenye akili za kujua,
Wana wa Isakari.
na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua wayapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Naomba nisikie vizuri, niangalie mimi. Kama hawa wana wa Isakari walikuwa wanajua majira na nyakati, kwamba wana wa Israeli wafanye nini sasa hivi, kwa wanajua kwamba huu ni wakati gani, kama wafanye nini. Kwa hiyo maana walikuwa wako juu ya watu 200. Kwa watu wanataka kujua, kwa hiyo wakati huu ufanye hiki, wakati huu ni wakati huu, wakati huu ni wakati huu. Sasa na wewe ndio kitu ambacho pia kumwomba Mungu kuelewa kwamba je, niko kwenye majira gani? Sasa inawezekana hujui hata kwenye majira gani. Kuna majira unapitia ni majira ya kiangazi, majira magumu kwenye maisha yako. Kwa lazima ujue huu uko wakati gani, kwa hiyo unaomba vipi? Sio kuomba tu. Kwa hiyo ndio maana wakati umwambie Mungu nisaidie. Na uzuri wa Roho Mtakatifu kwamba ujue season yako ni ipi. Kwa ili usiwe ukapitwa na kile kipindi ambacho Mungu amekupa. Nisikize vizuri, wakati ukikupita umekupita. Wakati tukiwa wadogo tulikuwa tunakunywa chai na mkate unachovya. Halo? Alafu unafanya unakula ule mkate unapoanguka mtoto anasikia raha. Sasa ukishapita na wakati hujafanya hivyo ukaanza kula sasa hivi ukubwa. Na kuna watu wanafanya mambo ya kitoto ukubwa. Yaani anataka kupitwa na wakati. Mungu atusaidie sana. Hata kupita unakuta kama ni mama kabisa anafanya mambo ya ubinti. Yaani alipitwa, hajafanyaga yale ubinti. Sasa naona amepaka hela labda. Halo? Amepaka hela pa. Kwa anataka, yaani umeshapitwa. Sasa wewe mama binti bwana. Unamkuta ni babu, mwambia babu mzima ovyo, si ndivyo? Kwa nini? Kwa sababu anataka kufanya mambo amepitwa wakati unapitaka upendo. Mungu asifiwe sana. Mimi mwenyewe nimepitwa na wakati. Nilikuwa najua kucheza step. Ndio mwalimu wa step kwenye kwaya. Wapendwa, sasa hivi nikijaribu kunyanyua mguu hautaki.
Nikinyanyua hivi unakataa. Mungu asifiwe sana. Wakati umepita, lakini vijana wanaweza. Kwa hiyo usijaribu kwenda na wakati, wakati umekupita. Kwa hiyo ukijua ni wakati wangu, ndio simama hapo. Kama mwambie Mungu nisaidie kujua majira na nyakati, ili uweze kusimama. Ikipita imepita. Mungu asifiwe sana. Ndio maana sasa roho ya kucheleweshwa, nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu, nisiye niangalie vizuri, akasema hivi, kama mtu sasa hivi una miaka 40 hujaoa au hujaolewa, ukiolewa na miaka 40, mtoto wa kwanza unampata ukiwa na miaka mingapi? 41, si ndivyo? Si ndivyo jamani? Alafu mpaka afikishe miaka 5 aende akasome nasari miaka 6, una miaka mingapi? 46. Hiyo ni nasari. Hajaanza nini? Hajaanza darasa la kwanza. Akianza la kwanza ni miaka 7, ongeza 6, 46 ongeza 7, 51, si ndivyo? Anakosea mahesabu. Kwa sasa angalia, kwa wakati ukikupita, ndio maana kwamba unatakiwa umwambie sasa shetani Mungu hata kafanya chochote wakati wote, lakini kwamba ufanye yale mambo kwa wakati. Kwa sababu wakati mwingine unaweza unafika mahali unalia mtoto unaonekana tena ni babu. Mungu asifiwe jamani. Kwa kila kitu alifanya kizuri kwa wakati ule katika majira yale. Kwa hiyo nataka kusema kwa jina la Yesu kwamba hakuna pepo wala shetani atakayechelewesha yale majira ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yako katika jina la Yesu. Sema amina tena. Naomba unisikie vizuri wewe usielewe. Wakati mwingine sikiliza, shetani anasababisha watu wakose hela sasa hivi. Unakosa hela, unatafuta, unakosa hela, lakini watu wanapoanza kuwa wazee, una umri umeshapita, ndio unashangaa umepata hela. Wakati huo ndio madaktari wanakupa masharti ya kutokula tena chumvi, ya kutokula sukari, ya kutokula nyama, ya kutokufanya. Wanakupa masharti ya ajabu ajabu, na hiyo sasa hivi ndio hela unayo. Na kwambia kule kidogo sasa hivi. Kwa hiyo mimi naomba kwa jina la Yesu, Mungu akupe hela sasa hivi, wakati ungali kijana, wakati ungali na meno mazuri ya kutafuna nyama vizuri, uweze kutafuna kwa jina la Yesu, uweze kufanya yale ambayo unatakiwa uyafanye katika wakati. Haleluya. Sikiliza, bila kuombea Mungu akusaidie ujenge nyumba yako wakati na sasa hivi. Sasa fikiria umeshafika miaka mingapi huko, ndio unakuja kujenga miaka 60 unajenga nyumba. Sasa unajenga kila nyumba, unajenga room 5. Sasa room 5 utakaa na nani huko ndani? Lakini kujenga wakati huko, wakati Mungu akupe sasa hivi. Haleluya. Kama ni gari akupe sasa hivi, macho yanaona. Sasa macho yameanza kupofuka, uone ndio unakuja kupata gari. Yaani Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Majira ya kwako hayatapita. Sema amina tena, sema kwa Mungu amina. Majira yako hayatapita. Kwa hiyo anakuchelewesha, unaona sawa, ukapata sawa, lakini umepata ukiwa umechelewa. Nisikilize, Yakobo hakuna mtu amepata shida kama Yakobo. Majira yake yamecheleweshwa mara nyingi. Si ndivyo? Kabadilishwa mshahara wake mara 20. Katumikia kuoa mke aliyemtaka miaka 14. Kile pale amecheleweshwa, yuko pale. Anafika mbele ya Farao, anaambiwa wewe Yakobo, miaka yako ni mingapi? Anasema acha tu mzee wangu. Yaani acha usitake kujua miaka yangu. Miaka yangu imejaa shida, miaka yangu imejaa tabu, na miaka yangu ni michache kuliko baba zangu, kwa sababu nimepita kwenye shida, kacheleweshwa. Kaenda kuzungumzia hii roho, jiangalie kwamba sitaki kucheleweshwa, nataka sasa hivi katika majira, yaani kila kitu katika wakati. Kwenye kitabu kile cha Wagalatia nilichokuambia sura ile ya 4 mstari wa 4. Hebu nisomee pale Wagalatia. Nataka ujione vizuri na muombe Mungu. 4 mstari wa 4. Wagalatia mstari wa 4.
Wagalatia 4 mstari wa 4 nao unasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Yeah. Hata utimilifu wa, nisikie vizuri, utimilifu wa wakati. Kwa hiyo Mungu alikuwa anangojea kwamba Yesu azaliwe katika wakati ambao wakati unatakiwa. Utimilifu umetimilia kabisa. Tayari watu walishakuja, tayari Warumi wameshatengeneza barabara, tayari Wagiriki Kwa Yesu akaja katika ule wakati ambao ni mwafaka. Nami naomba kwa jina la Yesu kwamba upate hela wakati mwafaka, kwamba uoe wakati mwafaka, kwamba uolewe wakati mwafaka, upate watoto wao wakati mwafaka, kila kitu chako kufanya katika wakati mwafaka. Haleluya! Na wakati wako kufika, asiwepo wa kuzuia, kwa sababu nasema Mungu anatamka, ameweka kusudi, lakini wakati mwingine inacheleweshwa. Kuna vitu unachelewa, unachelewa kupata, unachelewa kufika, kama unateseka, usinge takuwa hapo yamkini, lakini unajikuta huko hapo umechelewa kushika hela. Yamkini kuna mtu hata hajawahi kushika milioni, kuna mtu hajawahi kushika milioni 10 bado unasikia tu kwa watu, maana yako umechelewa. Kwa jina la Yesu, katika ibada hii mwambie Bwana, kila kilichochelewa kinakwenda kuachia, kilichoshika pesa zangu, kilichoshika gari langu, kilichoshika nyumba yangu, kilichoshika biashara yangu inakwenda kuachia katika jina la Yesu. Kama ningekuwa ni wewe ningesema amina, kwa sababu hautachelewa tena. Sasa Bwana ataagiza neno wala halitakawilishwa. Na kazi ya mapepo na wachawi ndio hivyo, kwa kisha anachelewesha watu wa Mungu. Tena waliokoka wanachelewa. Nazungumza Jumapili nitazungumza, na nazungumza maana ya masikini Jumapili nitazungumza kwamba kitu ambacho ni kibaya ambacho mtu atafanya kwenye maisha yako ni kukuchelewesha kupata hela, kwa sababu ukishachelewa baada yake utakuwa hauna unachokufanya, hauna maamuzi yako unaweza kuyafanya kwa sababu umechelewa. Kwa jina la Yesu hutachelewa, hata kanisa ile itachelewa katika jina la Yesu. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Biashara yako haitachelewa kukua. Kama unashangaa unafanya biashara haiendi, kwa jina la Yesu kuanzia leo ninatamka biashara yako ianze kupaa kwa jina la Yesu. Ninatamka, utasema amina kwa nguvu. Kama ianze kupaa, ianze kukimbia. Haleluya! Sio kwamba inachukua miaka 10. Mungu atusaidie sana. Ukichukua pasi, unajua pasi sio rahisi tu. Pasi sijui wameweka kuna kitu wamekiweka kinachozuia pasi haipati moto haraka. Pasi inachelewa, yaani mpaka ipate moto ni inachelewa, chukua muda. Unaweza kufikiri kwamba hakuna kinachotokea, lakini kumbe baada ya muda, lakini nasema kwa jina la Yesu kwamba Mungu akusaidie, kwamba ni wakati wa kwetu na sisi tuweze kwa umri ulioko sasa hivi ni wakati wa kwako kwa jina la Bwana, kwamba uweze kufika mahali, kama na wewe uweze kuwa katikati ya wanadamu unaishi leo, unaishi katikati ya wababa, katikati ya wanawake, katikati ya vijana, na leo unasimama kwa jina la Bwana, unasimama katika huo wakati. Haleluya! Sababu wewe unaishi kwenye wakati, unaishi kwenye kusudi. Uko Dar es Salaam, Mungu amekuleta Dar es Salaam kwa wakati, kwa makusudi kabisa. Chochote kinachozuia tunataka tukamwambia Mungu tunavunja, sababu ni wakati wangu. Jamani, barikiwe sana. Haleluya. Lakini jambo lingine linaloweza kuchelewesha ni kutokutii. Kutokutii. Samueli wa kwanza 15:23 nisomee. Na mengine utaandika tu. Samueli wa kwanza unaweza kuandika pia, unapoandika Tito 3 mstari wa 3 wakati wananisomea pale, na Petro wa kwanza 3:20, Petro wa kwanza 3:20.
Samueli wa
Samueli wa kwanza 15:23.
15:23 nasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Umeona? Sauli kwa kutokutii kwake akasababisha apoteze na ufalme. Kitu cha msingi tia yale maagizo Mungu anakuambia, kwa sababu nisikilize, Mungu kama anaongea naye katika ndoto ataongea mara moja mara mbili, lakini Mungu akupa maagizo yake anatoa mara moja. Halo, Mungu arudi kutoa maagizo. Yaani akishasema, yaani hatabadilisha kile alichokisema. Kama kabisa Mungu atabadilisha mawazo yake. Balaamu akamuuliza Mungu, alikuwa nabii mzuri sana, kwa 23 Hesabu pale. Alikuwa ni nabii mzuri kabisa. Watu wakamjia pale, ndio ambapo manabii walianza kupewa hela. Kama akajiwa na mtu mfalme, akamwambia nenda kanilaania Israeli. Sikia vizuri.
Barikiwa. Naomba nikwambie ulioko mahali hapa, kama umeshaokoka, kama Yesu yuko ndani mwako, hakuna mtu yeyote chini ya dunia na hata hapa duniani anaweza akakulaani. Kila anachokilaani kinabadilika, kinakuwa baraka, na inageuka inakuwa kwake laana inamrudia, kwa sababu aliyebarikiwa hawezi kulaaniwa. Sema tena amina, piga makofi. Siku moja akanifuata mtu mmoja akamwambia, pastor, ameokoka, alikuwa anataka upande wa pili, anataka upande wa pili, mtoto wa mama mdogo. Akamwambia, pastor, mimi nimerudi vijijini, mama yangu ameniambia kwa sababu umeokoka na kuachia radhi, na kuachia radhi kwa sababu umeokoka, umeamua kuokoka, umeamua kuhama dini, na kuachia radhi. Kila akaa anaanza kulia, analia, amekuja analia kabisa, ameamua na kuacha na wokovu kama arudi kwa sababu mama yake. Nikamwambia wewe, Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haiwezi kumkuta mtu, hata walaani, hata wavue nguo, hata wafanyeje, haina sababu, haitakukuta kwa sababu kuokoka maana Yesu alikuwa kaniambia usiogope. Na yule dada mpaka leo anaendelea na Bwana na radhi hiyo haitamkuta. Sema tena amina, piga makofi tena kwa hata kuogopa. Unaogopa nini? Haleluya. Haitakukuta. Sema tena amina, sema tena amina, sema tena amina. Sema amina tena. Baraka Mungu akishakwambia usianze Mungu sasa tena kasema usifanye hivi, ndio imeshatoka. Na nasikiza vizuri. Na Balaamu alipomuuliza Mungu mara ya pili, Mungu akamwambia nenda. Mungu akuruhusu kufanya kitu, haina maana pia amekuruhusu. Akisema alishakwambia usifanye, maana yake unafanya kwa na unataka kumuua njiani. Kama Mungu akusaidie, kama ulikuwa utii yale maagizo ya Mungu ambayo amekwambia, anza kutii, itachelewesha baraka zako. Kuna wengine Mungu ameshasema lete zaka kamili, lakini unakaidi. Sasa unataka Mungu akubariki vipi? Ameshasema toa zaka. Kama unapotoa ndipo kadri unavyokawia na yale maagizo ya Mungu, ndipo ambapo baraka zako zinachelewa. Anasema kwamba nitamkemea naye kama nikafungua madirisha ya mbinguni. Sasa hayo madirisha yanafungukaje? Ni pale ambapo unatii yale Mungu amesema. Sasa wewe umewekeza kuomba, wewe umewekeza kufunga, wewe umewekeza kuvunja. Mpaka utii kile ambacho Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine umechelewesha furaha yako kwenye ndoa. Mungu anasema tii mume wako, anasema mpende mke wako, hakuna kingine chochote. Kama hujapenda, nisikie vizuri hapo. Kama mimi sijampenda mke wangu, hakuna chochote nitakachofanya. Kama wewe umtii mume wako, hata unaomba, nisikie vizuri niseme hapo. Kwa unashangaa, mbona mimi sina amani? Mbona sina furaha? Sasa unawekeza kuomba, unawekeza nitoe sadaka kiasi gani kama hivi niwe na amani kwenye ndoa yangu. Amani haitapatikana mpaka umemtii mume wako. Amani haitapatikana mpaka umempenda mke wako. Hamna namna hapo, hakuna shortcut, hakuna jinsi yoyote. Na shetani anakaa anamshikilia, anakushikilia hapo hapo. Kama unaendelea kuomba, unashangaa mbingu imefungwa. Unachelewa uko pale, ni mtu wa machozi miaka nenda rudi.
Musa alitii, hata ulize itapasukaje, itakuwaje. Biblia inasema unalo jina, umebeba jina lipitalo majina yote. Unapoona bahari mbele yako, liite hilo jina la Yesu, na hilo jina la Yesu litapasua bahari, litaondoa kila hujatii kila alichokisema. Ukitii utaona. Sema tena amina, sema tena amina. Kwa hiyo kutokutii kimesababisha wengi wachelewe. Juzi nilikuwa hapa Jumapili hapa, nikasikia Mungu ananiambia kuna kitu mtu anataka kusema. Kile niliposikia tena muda sana watu wameshasema, lakini nikatii ile sauti. Nilipotii uliona kilichotokea. Kwa hiyo nataka kuambia wewe leo tii. Sikiliza sauti ambayo tuko nayo ni ya Mungu. Kama ndio maana uelekeze ili kwamba ufikie. Mungu anaweza kuambia hiyo biashara usifanye, lakini unasikia hii biashara kama ina faida sana, lakini Mungu anasema hii hapana, usifanye, unang'ang'ana. Kuna watu Mungu aliambia kwamba usiolewe na huyo mtu, usimuoe huyo mtu, lakini ukiangalia sura yake unaona inavutia sana. Ukiangalia kama ana magari unasema huyu mtu si ndio huyu. Yuko nikaangalia kibonzo kimoja leo, kabinti moja alikuwa anachagua mtu wa kuoa, akauliza kama wewe unafanya kazi gani? Akasema nafanya kazi. Huyo hapa akasema sina kazi. Akauliza, je, wewe unapigaga watu? Akasema mimi, yani mtu akinikosea mimi nambutua tu. Huyo hapa akasema mimi yani sipigi mtu, ni mpole na nini na nini. Walipofika tabia yako, huyo akaonekana tabia nzuri, huyo hapa tabia yake ni mbaya. Lakini unakuja kuuliza, vipi una kipato kiasi gani? Huyo akasema sina kipato, na mwamini tu Mungu, mambo yatakuwa mazuri. Kama dada akaona kama huyu kaka akaona anakwenda kupata, lakini huyu akasema kwenye akaunti yangu kuna kama milioni 20. Akasema wewe ndio nataka unioe. Huyu akapigwa chini kwa sababu huyu anataka anaangalia pesa, na hajaangalia kupigwa. Kama hata kupigwa ni kawaida tu, nitapigwa, lakini kama ungesikiliza kile Mungu anasema usingepita hapo ulipo. Kwa hiyo nataka kuambia, haijalishi gharama itakuwa kiasi gani, wewe tii. Kutii kuna gharama, kutii kuna maumivu, lakini utafika salama. Haleluya tena utafika. Amina, kutoka kwenye hali ya kutaka kuombewa tu. Sawa, tutaomba, tutakemea mapepo. Unatii kile Mungu anachokuambia, unatii. Kuja ibadani mpaka tunaweza kuwa ni taa. Mungu akwambia nenda kashuhudie ni taa. Ndiyo ni maagizo ya Mungu, utaona. Kilichonisaidia kwa maisha yangu natii sasa hivi. Wakati mwingine unaweza ukaona unachelewa, lakini tia ile Mungu aliyokuambia. Kama ni Mungu unataka akusaidie. Sasa duniani, hapa duniani kuna mafanikio yanayosababishwa na mambo mengine. Wengine wana watu, wengine wanatumia uchawi, wana hivi, lakini wewe una Mungu na huyo Mungu mwenyewe unataka kumtii. Sasa itakuwaje? Nakuuliza leo, itakuwaje na unataka kutii bila kuambia kumtii Mungu? Utaona mambo ya ajabu. Mungu anafanya mambo utashangaa. Mungu hakuachi. Nakwambia Mungu hakuachi. Sisi tutamwacha Mungu. Ni wakati ambao unatamani watu ambao tumeokoka, asa watu wanamjua Mungu wao watang'aa kama jua. Watu wanamjua Mungu wao watafanya mambo makuu. Ndani ya sema wananisikiliza, ni wakati wa kufanya mambo makuu, ni wakati wa kufanya mambo yasiyowezekana, ni wakati ambao Mungu wako atakuwezesha kufanya mambo ambayo watu wakisikia. Jinsi ndivyo ulivyo na elimu yako ya saba, jinsi ndivyo ulivyo, hauna mtaji, lakini kama utaanza kuchukua hatua ya imani na kuchukua yale Mungu anasema, hata kama uoni, kama Mungu anakuambia kitu, wewe fanya kile Mungu anakuambia. Kama Nuhu asingetii, angeanza kwa Mungu, inakuwaje? Mbona sioni mvua? Mbona sioni? Mbona sioni? Sioni bahari. Tajengaje safina? Lakini Nuhu akatii yale maagizo. Kinachokuchelewesha wewe hutaki kutii. Jambo la mwisho kwa leo, kuzuiliwa na nguvu za giza. Kinachokuchelewesha ni kuzuiliwa na nguvu za giza. Na hii ndio watu wengi wamekamata sana. Nisomee Danieli 10:1, alafu uruke usome 12, 13. Danieli hapo hapo sura ya 10 mstari wa kwanza, Alafu 12 na 13 nisomee.
Danieli 10
Moja.
Danieli 10:1 anasema, katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshazzar alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa.
Alifunuliwa neno, sikiza. Alifunuliwa neno, si ndivyo? Na ile ilikuwa alifunuliwa vita kubwa. Soma mstari ule wa 12.
Nasoma na wanasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza nilipotia moyo wako kufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
13.
13 nasema, lakini mkuu wa mfalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja akanisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Nisikize vizuri. Danieli anapewa maono na Mungu. Halo, nisikize, niangalie, punga namna hii. Anapewa jamani maagizo na Mungu. Na alipoona akaona ni vita, akaingia kwenye maombi ya siku 21. Akapanga mfungo, ndio sasa maombi ya Danieli ya siku 21. Akaanza kuomba ripa satara baba. Anaomba. Siku ya kwanza tu ambapo ameanza kuingia kwenye maombi, majibu yakatoka. Naomba niangalie vizuri, nipunge vizuri, nipunge mic, punga mic. Siku ya kwanza majibu yakafanya jamani, yakatoka. Lakini mkuu wa Medi na Uajemi wakapingana kuzuia yale majibu. Akuzuia maombi yake, bali majibu yake. Na Danieli aliendelea kuomba kwa siku 21. Sikiliza, yaani fikiria jinsi ambavyo pia usije ukafikiria shetani ana nguvu, ana nguvu, lakini ana nguvu zote. Yaani anamzuia, anazuia malaika Mikaeli, malaika Gabrieli wanapigana pale, anawazuia kwa siku 20. Wewe ni nani? Kaya anazuia pale. Kaya ndio nakwambia wakati mwingine inawezekana promotion yako inazuiliwa. Yaani wengine ni mapepo, wachawi wamesimama kuzuia kwamba mtu asipate mtoto, kama mtu asiolewe, kama yale wanazuia, kama huyu ataolewa na anazuia, kama huyu atafanikiwa. Yaani wanapambana yale maroho, kama unashangaa mambo yaendi. Kuna watu wamekaa wanapambana, na ndio maana tuko hapa leo, kila kilichosimama kinyume na wewe, kila wakuu wa Uajemi, kila wakuu wa Medi wanaosimama kuzuia, wanakwenda kuachia katika jina la Yesu, wanakwenda kuachia kwa haleluya. Kwa hiyo mwambie, hebu soma sababu wako watu wa kiroho wanasema shetani akanizuiaje? Tuangalie, angalia pale kwa kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2:18. Sasa kuna watu wako kiroho hapa sasa, na shetani akanizuiaje bwana? Mimi nimeokoka. Tuone kama hawezi kukuzuia. Soma pale uone alichokifanya kwa Paulo.
Wathesalonike
Wa kwanza sura ya 2:18.
sura ya 2 sura ya 18 inasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Hebu sema shetani akatuzuia. Nataka kusema sasa shetani akatuzuia. Kila mmoja sema kwa sauti wewe, sema shetani akatuzuia. Alimzuia nani jamani? Paulo. Nani? Shetani. Shetani kamzuia Paulo. Linakuja. Sasa usiniulize alimzuiaje. Halo? Nakumbuka zamani tulipokuwa tunasoma sekondari, unapoanza darasa, unapoanza form 1 unaitwa njuka. Welcome form 1. Unaitwa njuka. Sisi sasa hivi wanaitwaje? Sasa mnaitwaje? Wanaitwaje sasa? Njuka. Kwa hiyo unaitwa njuka, unaweza kaambiwa haya wewe njuka njoo. Unapewa shilingi 100, kaite mkate, leta na hiki na chenji irudi. Unaenda. Alafu mara unashangaa umepita umepigwa kwenzi. Sasa mimi na mimi nikafikia na wenyewe wakakaribisha na nilikuwa naenda kuokoka kipindi hicho. Yaani jamani Mungu anatutoa mbali. Kwa hiyo sasa sisi tulikuwa shule ilikuwa iko mbali kule. Kwa hiyo lazima wakipita wapita pale nyumbani. Kwa hiyo walipo nifanyia hivyo kule shuleni. Sasa na mimi nikaweka beria pale kwetu. Kwa hiyo wapita nikaita watu wangu tukawazuia. Na sisi tukaanza kuwafanyia unjuka sasa pale. Tukazuia na mimi kuwafanyia fujo pale. Na nilikuwa kilicho Umeokoka, umeanza kuokoka, unakuta ngumi mkononi tu ipo pale pale, bado hujakombolewa bado. Haleluya, sikiza, haleluya. Kwa hiyo lakini baada ya hapo tuweka beli, tukazuia, nikawa hakuna kupita. Au mbaya zaidi, nikaweka na beli kwamba hakuna kupita waende shuleni. Kwa hiyo hakuna kutoka shuleni tunawazuia waende nyumbani, na kutoka nyumbani tunawazuia waende shuleni. Tumeweka watu hapo. Kwa hiyo wakati shetani anazuia, kama akamzuia Paulo, alimzuia hatujui, lakini kama katika ulimwengu wa roho, kama amezuia, kafunga, wakati unataka kufanya biashara, shetani anazuia mtaji. Unataka kwenda kusoma, anazuia kitu. Unataka kufanya, kuna mtu anataka kupandishwa cheo, unashangaa kila shetani amezuia kwa jinsi fulani tu, unasaulika kama anafanya. Lakini ndio maana tupo hapa, kama yale yanayozuiliwa kwa siri, yale ambayo unayajui, yale ambayo unayapanga kwa siri, tunasema leo tunakwenda kuyabomoa katika jina la Yesu. Chochote kilichozuiliwa usipate mtoto kwa wakati, tunakwenda kuamribu. Kama walimzuia Paulo, kama Paulo mtume ambaye ameandika nyaraka 13, shetani anamzuia. Kama Danieli ambaye alikuwa anaomba, Mungu anamfunulia mambo makubwa, shetani anamzuia. Hata na wewe leo hii anaweza akakuzuia. Sio umeokoka sana, lakini kama leo kama chochote alichokifanya hatazuia tena. Tutakwenda kumwambia katika jina la Yesu, amezuia vya kutosha, kazi ya kazi yako vya kutosha, kazi ya biashara yako vya kutosha, kazi ya mume wako vya kutosha, kazi ya mke wako vya kutosha, kazi ya watoto wako vya kutosha. Ninasema imetosha sasa, lazima achie kwa jina la Yesu, lazima upite kwa jina la Yesu, lazima upite kwa jina la Yesu. Sema amina tena katika jina la Yesu. Ninaona unanyanyuka kwa jina la Haleluya. Tumoja sema amina ya nguvu. Usifanye umechelewa, umeshachelewa wewe. Kwa jina la Yesu, ungetaka uendeshe gari lako lakini inacheleweshwa. Ndani hilo gari kule bandarini, likaja kwa jina la Yesu. Namwita mume wako pote alipo akaje katika jina la Yesu. Wewe unayetaka mtoto, pokea mapacha kwa jina la Yesu. Pokea kibali chako, pokea mpendo wako, pokea uponyaji wako. Sema amina kwa jina la Yesu. Shetani hatazuia tena, tunaachia moto. Haleluya, tunaachia moto. Sema amina tena, moto kwa jina la Yesu. Anazuia baraka, anazuia. Unataka uende, anazuia. Unataka fanya hivi, anazuia. Watu wanataka wakusaidia, anazuia. Kazuia. Lakini unaona fikiri kawaida tu, sio kawaida. Wengine sikiliza, shetani anazuia msiombe. Usiku juzi naamka nakuta nataka kuomba siwezi, unataka kuomba usingizi unakuja, lakini kama nasema hata nasemaga acha ndani hapo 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 chini, alafu nikiamka nitaomba tena. Yeye anazuia, nikishtuka naomba. Usiache kuomba kwa sababu nasikia usingizi. Sema amina kwa jina la Yesu. Wewe kaa hapo chini, ukiamka naanza kuomba rapa kende shende raba shima shetani, unaendelea kuomba tena. Ninasema kwa jina la Yesu. Wengine hata tukuhubiri na hili shetani anakupa usingizi, anakupa usingizi, wewe sinzia vizuri, au ukishtuka asema amina, unaendelea tena, unasema nilikuwa wapi? Unajitafuta tena kwa jina la Yesu. Ninasema Bwana anakusaidia, Bwana anakusaidia. Oh, leo Bwana anakusaidia, Bwana anakusaidia. Anatuma malaika wake, anakwenda kuondoa kila kizuizi, kila pete iliyowekwa na wapepo na wachawi. Leo tunatuma moto mpaka kijijini kwenu.
Nataka usimame kwa miguu yako kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Hii ni ibada ya maombi na maombezi. Maombi na maombezi. Na Mungu anafanya. Mungu anafanya na anatenda. Mungu anafanya na anatenda. Leo tena wewe simama pale ulipo, nataka usimame, nataka kuwa ngangari kwa Bwana. Kwa maana shetani kazuia, tumwambie leo achie. Haleluya. Ah, huo wimbo wa Rose Muhando naupenda. Achia. Haleluya. Achia. Haleluya. Achia kazi zetu. Haleluya. Achia. Haleluya. Achia. Haleluya. Kwa jina la Yesu achia. Hebu sema achia. Haijatosha, sema achia. Sema achia mume wangu. Sema achia kazi yangu. Haleluya. Sema achia kwa jina la Yesu. Kama anashika, kama anazuia, roho ya kucheleweshwa. Hey, wewe utakuwa na hela. Na mimi natabiri hapa. Kila mtu leo kushika milioni 1 unakwenda kukamata katika jina la Yesu. Kila mtu anapata milioni 10 katika jina la Yesu. Biashara yako na watu kunyanyuka katika jina la Yesu. Kila mtu anapata kazi hapa katika jina la Yesu. Kila mtu hapa Bwana anamsaidia. Sema haleluya, haleluya. Hey! Sema amina tena. Hey! Maneno cha kusema. Cha kwanza ni shetani achie ufahamu wako. Huwezi kujiona. Najua kama ungenielewa, mimi sikuangalii kama unavyojiona. Naangalia kama mtu mkubwa, kama mtu mwenye maono. Maana Mungu ana makusudi na wewe. Nasema Mungu ana makusudi na wewe. Katikati hapa kuna wachungaji hapa. Kuna mama, kuna manabii katikati hapa. Hapa kuna wainjilisti hapa. Bwana anaachia hiyo vipawa. Sema amina kwa mkono, anaachia. Sema haleluya. Hey, anaachia ufahamu wako. Amen. Anza kuomba sasa, kila mmoja anza kuomba hapo ulipo, anza kuomba kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba. Maombi ya leo sio ya kujishika mikono, nataka uombe kumaanisha. Unajishaomba kwa sauti. Endelea kuangalia huko peke yangu katika jina la Yesu. Karabasata, endelea tu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea uombe. Wewe mwenyewe mwambie unajua mahali ulipokamatwa. Na nyinyi mnafuatilia kwenye mtandao, unajua umekamatwa wapi. Haya maombi sio yenyewe, haya maombi bado. Nataka maombi, haya ni maombi ya vita. Kama shetani ameshika, kashika watoto wako ufahamu wao, hawafanyi vizuri shuleni, kashaomba kwa ajili ya watoto, kachelewesha kupata pesa, kachelewesha kuolewa, kachelewesha kuoa, kachelewesha huduma yako. Kwa jina la Yesu leo tunamwambia achie, tunamwambia achie, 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 omba, omba, omba kwa sauti. Tunamwambia kila kilichochelewesha. Sijakusikia ukiomba kwa hasira. Sijakusikia kuna wakati unaomba kwa hasira. Rikasete rababa, omba. Haya ni maombi yako mwenyewe. Kwenye funga wewe peke yako. Mwambie Bwana, nimesikia neno nami nakemea kila roho ya kucheleweshwa, nami nakemea kila roho yoyote iliyosimama, iliyofunga miguu yako, iliyofunga mikono yako, iliyofunga akili zako, iliyofunga baraka zako, iliyofunga iachie, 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 iliyozuia majibu yako. Endelea kuomba kwa jina la Yesu. Ninaona kuna kitu kinatokea. Ninaachia malaika wa Bwana, wale ambao wanaotusaidia, wakusaidie kwa jina la Yesu. Aliyeshika cheo chako, aliyeshika kuongeza kazi, ninakemea, ninakemea, ninakemea. Achia watu hawa, achia kwa jina la Yesu. Omba kwa kumaanisha. Rapake rabashata rabasata raba. Omba, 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 sio.
Reboboseka lapamamamasha, tunaachia neema Bwana.
Asante kwa kufanya.